Ili sasa hiki kijiji kiwe na maji sasa, mnafikiria mnahitaji shilingi ngapi au mnahitaji nini ili muweze kusambaziana maji kwenye hiki kijiji, hasa upande wa gharama za kipesa?
Kwa sababu ni swala la kiutaalamu zaidi la kiufundi, ni hela ndefu, ni hela ndefu kwa sababu utakuta hizo lori zenyewe inchi 1.5 ambayo imeanza hapa imeisha hapo juu ni pesa nyingi kabia 450,000.
Lakini ni hela nyingi, sio?
Sasa si uhitaji kwa ujumla ni kabia
Kijiji chote kina vitongoji vingapi?
Huu mradi ni wa kijiji kizima, lakini vitongoji vitatu, kuna vitongoji vitano, vitongoji viwili kwa maana magharibi, mashariki huko wanapata maji ya mseleleko yametegwa, lakini sisi tulisaidia na wote, tulisaidia na ndio wakati tunachimba mtaro nguvu ile na wananchi wote wote kijiji kizima wenyewe wote ndio.
Wametega wenyewe, mmechimba wenyewe kwa mikono.
Kwa hiyo ni vitongoji vitatu ambavyo vina changamoto ya maji.
Huko mlikotega mmetega kienyeji kama hivi, mnatega tu kwenye sehemu ambayo pana sosi ya maji au mmetega kwa mashine?
Pale ama ni mseleleko manake yanajiendesha yenyewe.
Mmetega kama tunavyotega kwenye kipalila, sio?
Yanajiendesha ila pamejengwa.
Mmepazingilizia hivi
Ndio. Ombi langu kwa serikali kuu ni kwamba kuomba wananchi tuweze kupewa mradi wa maji, sababu wananchi tayari tumeshachanga nguvu zetu wenyewe takriban kama nilivyokwisha kuongea milioni 15. Kwa hiyo tunaomba serikali na zimeisha ndio, na wananchi wenyewe tayari wameshachoka.
na zimeisha.
Kwa hiyo tunaomba serikali hapa palipobaki tuweze kumalizia, walau ombi kwa serikali tuweze kufungiwa hapo tenki na zizi lori zilizobaki hapo, ili senta hapo katikati, wala wananchi waweze kuyaona maji ya bomba.
Hawajawahi yaona kabisa.
Hawajaiona maji.
Sanga, mwananchi wa Lusitu. Kifupi kwa kweli tunasema hivi, Mheshimiwa mbunge ametuletea tenki pale, lakini lile ni tenki, si maji. Wananchi bado tuna shida ya maji, tuna shida ya maji. Tenki limekaa pale, linaweza likaozea pale. Kwa hiyo ombi letu sisi kubwa, kama serikali ipo, tunaomba itupatie maji, wananchi tunateseka.
Maji si mna mradi huu?
Tuwashushe. Mradi upo ndio, lakini maji bado hayajafika huku juu. Tenki lipo ndio, lakini hakuna maji.
Na huu mradi ni nguvu za serikali au wananchi?
Nguvu za wananchi tumepambana kadri ya uwezo wetu, lakini tumechoka.
Okay.
Kwa hiyo ombi letu serikali tunaomba tuangalie kwa namna moja au nyingine. Kiukweli bado tunatia huruma, tuna kiu kubwa sana ya kupata maji kama sehemu zingine wenzetu wanavyopata maji. Kutana na maji ya bomba hata siku moja. Tukisema tuwapeleke tunakochota maji inaweza katia huruma. Huku tulikotoka ni jirani sana.
Tumeshafika huko.
Ya, hapo ni jirani. Tena hapo tena Mtambarare ni mlima mkali, hauwezi kwenda kwa boda wala kwa baiskeli. Sasa hebu piga mahesabu, mtu anapandisha amejitwisha ndoo.
Jina naitwa Rufini Cassian Mabena, ni mwananchi wa kijiji cha Lusitu. Mradi wa maji Lusitu, wananchi tumepambana, lakini haujafika mtu hata mmoja aliye kuonja maji ya Lusitu. Serikali kama ipo, naomba itupige tafu tulipofikia, tufikishe maji watu tuonje maji ya Tanzania, ili keki ya taifa wote tuionje. Vinginevyo hatakuwa na imani na serikali kuwa madarakani ya awamu ya sita, maana tutakufa vizazi hadi kizazi hatujawahi kuonja maji. Nimeishia hapo, asante.
Mwijui, hii ni kata ndani ya halmashauri ya mji wa Njombe, lakini pia iko ndani ya kilomita 25. Yaani hapa ni mjini. Watu wanachota maji mtoni kilomita 3. Na bahati nzuri nimefanikiwa kuzunguka 80% ya hii kata. Lakini pia nataka niwafundishe kitu kimoja. Nini kazi ya sisi wabunge? Kazi kubwa ya sisi wabunge ni kuwatembelea na kujua changamoto zenu na kuziwasilisha kwenye mamlaka husika, na sio kuitetea mamlaka. Jamani, nchi hii kuna idara za maji au hamjui? Kuanzia level ya jimbo, wilaya, mkoa mpaka taifa. Hamjawahi sikia kuna waziri wa maji?
Ndio.
Ndio kazi zao hizi. Nimesikia mnachangishana fedha hapa. Sasa mnachangishana fedha, nyinyi mnaweza kusambaza maji kwenye vijiji vyote hivi. Mnafikiri ni mashamba ya Kipalila haya? Kwamba lori moja umefikisha maji? Lakini mimi nitoe wito kwa serikali kwamba wananchi kama hawa ambao wameonyesha juhudi zao kupambana kutoa maji bondeni kwa gharama zao, basi tuwaunge mkono. Tuwaunge mkono. Kwa sababu palipo baki ni padogo. Lakini sio sisi watetezi wenu, watu ambao mnatulipa posho kwa kodi zenu, tuanze tena kusimama upande wa serikali. Sikiliza, narudia tena.
Sitakuja kusimama upande ambao sio wa kisheria, sio wa kikanuni. Kanuni zinanitaka mimi niwe msemaji wenu, nizifikishie mamlaka changamoto zenu, na sio mimi kuanza kusimama against nyinyi. Mimi siungi mkono nyinyi kuchangisha fedha kwa ajili ya miradi ya maji. Hiyo nitaipinga mpaka kesho. Tunatamani wananchi mchangishane fedha kwenye lile jambo ambalo ni la kikwenu kwenu, lina la levo yenu. Nyinyi mtasambaza maji kata ya Luponde, mtaweza? Si mnadanganya jamii? Si kujidanganya wenyewe, mnajitekenya wenyewe na kucheka wenyewe. Huo ndio ukweli. Na kwa mujibu wa kanuni za maendeleo zinataka wananchi muunge mkono vile vitu ambavyo ndo vinawahusu nyinyi, nguvu kazi tunaita. Wewe ni mwenyekiti wa mradi, unajua wananchi wanatakiwa kuunga mkono vitu vinavyohusu nguvu kazi zao. Yaani kwa mfano kuna ujenzi wa shule, vile vitu ambavyo mnaweza kuvifanya nyinyi kwa mikono yenu vile ndio mnaweza kuvifanya. Lakini eti sio nyinyi mwanze kuchangisha maji, eti mnanyanyua maji kule mlete huku. Mbona mnadanganyana tu? Ndio maana saa hizi oh, mara kuna maji, mara hakuna maji, mara oh maji yapo, mara hayapo. Mimi nimefika hapa, leteni bomba hata moja. Nionyesheni bomba hata moja. Liko wapi hata moja? Mmekusanya matengi pale karibia matano, maji ya kutia yako wapi? Ya kusambaza yako wapi? Yametoka huko kwa kiwango cha kwamba yatatosha hapa pote? Tusidanganyane. Na viongozi wakija, kwa mfano wa bunge, mna mbunge wa jimbo hapa, mimi ni mbunge wa mkoa, nafanya kazi popote. Tathmini yangu fupi ni kwamba watu wanateseka sana. Na nilichogundua pia, tulikuwa hatuwafikii wananchi. Yaani uhalisia, sisi tunaishi mjini. Mimi mwenyewe naishi mjini. Nina miaka zaidi ya 15 sasa naishi mjini. Kwa hiyo ukiwa pale mjini na zile lami na mataa yale, yani unahisi kama wote tunaishi. Lakini ukienda site huko ndo unagundua kwamba nchi hii kuna watu wanateseka. Yaani nimeshtuka kuona kata ya Luponde ambayo iko ndani ya jimbo la Njombe mjini, ndani ya kilomita 25 toka mjini, wanachota maji mtoni kilomita 3 na ni bondeni milimani. Nafikiri nyinyi wenyewe mmeona. Lakini kuna muda nimegundua huenda hizi mamlaka kwa mfano za maji hazikuwa na taarifa, hazina taarifa kwa sababu wale wako maofisini. Sisi kama wawakilishi wa wananchi, hii ndo kazi yetu, kuwatembelea wananchi na kujua changamoto zao na kuziripoti kwenye mamlaka husika. Lakini nyinyi watu wa Lusitu mnanisikitisha sana kitu kimoja. Nimezunguka hii kata yote lakini Lusitu mmenisikitisha. Mimi sikutarajia kama mpaka leo Lusitu hamna maji. Kwa the way tunavyowasikia, mnavozungumza, mnavopiga makofi, yani hadi nimeogopa. Mimi nilijua mna maji tayari ila mnaomba vifaa vya kusambazia maji. Kumbe hamjawahi yaona hata maji. Hebu mwache kuigiza watu wa Lusitu. Ishini uhalisia. Acheni kushangilia kila kitu wakati mnaumia. Yaani mmejifunika kitambaa, unaona maisha umemaliza, afu kifunua kitambaa kumbe ni giza.